Mnaona? Kwa hiyo inabidi uwe kiroho, unaona vya ajabu ajabu. Haya, nafikiri hapo nimefikisha at least. Lakini mkubwa wao anakuwa na nyengo fulani, huwa anakuwa kama fuvu. Nafikiri mmewahi kuona wengine hizo picha. Ni roho ya mauti. Ni roho ya mauti. Kazi yake roho ya mauti, hizo graveyard spirit ni kuwafanya watu wasiache dhambi fulani, ili watakapokufa waende wapi? Waende kwenye kaburi kweli. Unajua kuzimu, anasema kuzimu na mauti vitatupwa wapi? Kwenye ziwa la moto. Na watu hawajui. Okay? Kuzimu inachukuliwa kama kaburi. Yaani ulimwengu wa roho, ufalme wa giza, wanajua kuzimu ni kaburi. Ila ni kaburi la nini? La roho za watu. Sio tena huku tuna makaburi ya mili ya watu. Kuzimu ni kaburi ya roho za watu. Sasa nisikilize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukianza kuhusiana na hizi roho, mara nyingi unaanza kuona wafu, unaanza kuona watu wamekufa, au unaona makaburi au jeneza, vitu vinavyohusiana na kifo. Maana yake ni roho kabisa. Kuzimu ni roho, sio eneo tu. Kuzimu ni roho. Maana yake hiyo nguvu ya kuzimu imeanza kutafuta nguvu ya kaburi, aidha kukuua kimwili au kuua ndoa au kuua utumishi au kuua mahusiano au kuua kibali. Imeanza kufanyeje? Kukutafuta. Okay? Tabia ya tatu nyingine ya hizi roho za makaburi zilizo kwenye nchi kavu ni kumfanya mtu asahaulike au asahau. Okay. Let's say umekaa hapa kanisani kwa uvumilivu. Okay? Na unakuja kufanya kituko tu kimoja, unasahau, unasema mimi naondoka. Yaani unasahau kabisa tabu uliotabika. Unaondoka, unaenda mtaani, unaanza maisha ya dhambi. Hiyo ni graveyard spirit. Inakufanya usahau kabisa. Ndio maana anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako. Baraka mojawapo inayomfanya mtu aishi vizuri baadaye ni kukumbuka. Ni kukumbuka. Lakini kukiwa na roho ya graveyard spirit, watu wanasahau. Watu wanasahau. Okay? Kwa mfano mimi imenisaidia kuhusiana hata na watu wanaonikosea vibaya sana. Nikitaka nisikasirike sana, mwambie Mungu nikumbushe juu ya mtu huyo, vitu vizuri alivyofanya, kama amefanya mabaya. Kwa ile kumbukumbu inanisaidia kusamehe kirahisi, kukumbuka. Angalia Zaburi. Tabia ya tatu ya hizi roho ni kukufanya kusahau. Okay, roho za makaburi. Kuna watu wanaelewa ninachokisema?
Amen.
Zaburi 31 mstari wa 12.
Nimesahauliwa kama mtu asiyekumbukwa, nimekuwa kama chombo kilichovunjika.
Mmeona? Hiyo ni kazi ya roho ya makaburi, kumfanya mtu asahau. Ndio maana sehemu yenye roho ya makaburi watu hawawi muda mrefu kanisani. Mtu hawezi kudumu sehemu njema, ndio kwa lugha nyingine hawezi kukaa muda mrefu. Ndio maana unakuta namuuliza mtu, umehusiana watu wangapi? Wengi. Kwa nini hakudumu na mmoja? Okay?
Kwa sababu ya roho ya makaburi. Hawa wadumu sehemu nzuri, wanasahaulika au wanasahau, kwa sababu sehemu moja wapo ya kukipenda kitu ni kukimisi. Mtu akikwambia nimekumisi, manake anakupenda kwa kukukumbuka, anakupenda kwa kukumbuka. Okay, so ni jamii. So ikiwepo hii roho, jamii inakuwa sio ya kupenda hata vitu vinavyotakiwa upendo, sio kushikamana hata na vitu ambavyo vinatakiwa kushikamana nao. Sasa twende haraka tumalize. So shetani anafanya kazi, nisikilize. Kama kiongozi lazima ujue shetani anafanya kazi kwa kushawishi. Hizi roho zote nilizokutajia hapa zina ushawishi wake. Nitaanza utaja haraka haraka alafu twende. Makao makuu ya shetani yanaitwa Pandemonium. Yanaitwa Pandemonium. Shetani, nisikilize, yuko vizuri sana kwenye hekima. Shetani yuko vizuri sana kwenye hekima. Mnisikilize. Hekima yake ni kufuata, yani protocol. Anajua hiyo ndio sura ya Mungu. Shetani anapenda kuiga sura ya Mungu. Kwa anaishi mazingira fulani, wanasema hata wanadamu hawaruhusiwi kufika. Ukiona mtu anasema nilikutana na Lucifer amekaa kwenye kiti cha enzi, hayo ni maeneo aliyotengenezewa ili aonane na watu, lakini ziko ofisi zake ambazo hafikiki kabisa. Kwa nini? Siri nyingi ambazo hataki wanadamu wajue, ziko kule Pandemonium, ziko kule. Kwa kuna ofisi of course, kwa mfano Atlantic, huku Uingereza, huku Australia, Brazil na Afrika kama nani Nigeria na huku South Africa. Umeelewa na hizo? Anazo ofisi, lakini zile ofisi kubwa sana ziko juu sana huko. Kwa kutoka yani huku juu kuko hivi, unaiona dunia hii.
Amen.
Kwa kuna dunia zingine za anga ambazo mashetani wamejenga, ziko zaidi ya 13. Ile dunia ya mwisho, okay, katika second heaven, katika mbingu ya pili, dunia ya mwisho au anga la mwisho, ndilo Lucifer anakaa huko. Sasa ana monitor vitu kwa wanasema ana satellite ya kuangalia watu wenye influence zaidi. Maana ukiwa na nyota fulani ya kuwafikia wengi au kuleta impact ya kimungu kubwa, shetani mwenyewe anahusika kutuma mapepo special ya kuwapanga watu wa kukuharibu kabisa. Mfano, mtoto mmoja wanasema mchawi yule mkubwa aliyekuwa anasumbua Nigeria aliyemshindwa Idahosa wakati huo anaongoza miaka hiyo, anasema alimshinda Idahosa, lakini wakampata mtoto mmoja alizaliwa Australia, alikuwa na nyota kama ya Musa. Sasa wakasema tunafanyeje? Wazazi walikuwa wagomvi. Kwa ili kumuua yule mtoto ilibidi watume mapepo ya ugomvi kwa wazazi. Walipogombana tu, yule mtoto wakati anajaribu kuamlia wazazi, wakashangaa ameanguka, ameteleza, akawa amekufa. Wakamuua kabisa. Wakusema yani huyu haitakiwi hata msukule, Mungu anaweza kumrudisha. Walimuua kabisa. Kwanza kuna watu huwa wanazaliwa duniani wenye nyota kubwa sana ya kumdhuru shetani. Aidha ni wachungaji au ni mitume au ni manabii au ni matajiri, kwamba atasapoti sana injili kama waliokuwa wanamsapoti Reinhard Bonnke kuzunguka Afrika nzima. Wale watu wana nyota kubwa, ni wachache. Hiyo unaona mavyombo wanayokuja nayo mpaka wachungaji wanagombania zile pesa. Mkutano unaandaliwa labda na milioni 900 mkutano mmoja. Ni watu ambao wanakuwa wamejitoa sadaka maisha yao kutangaza injili ila kwa njia ya pesa. Lazima ujue mahali popote penye uongo Ofisi yake inafanya kazi mahali popote penye ushawishi wa dhambi, kama anavyosema katika Mithali 1:9, mwanangu, wenye dhambi ukiushawishi usikubali. Okay? Sema ushawishi.
Ushawishi.
Kwa mfano kanda ya Ziwa kuna ofisi ya shetani. Mimi kuna siku niliona kabisa anapita na pickup ya kisasa. Wameweka kiti cha enzi nyuma, ikaenda mpaka Kishiri. Halafu nilipomuuliza akaniambia, Deo, wewe huwezi kuwa kama mimi. Hata ukosee vipi, uko upande mwingine. Halafu usiongee sana, mimi unajua mimi na watu wangu huku nataka barabara ije upite, halafu nitaweka ofisi kubwa. Wakati hizo stendi hazipo. Ilikuwa 2018 au 17 nakumbuka. Alizungumza na mimi kabisa. Akasema huku Kishiri kuna kiti changu cha enzi kwa ajili ya mkoa huu. Kwa watu wangu waache hivyo hivyo. Wewe husika tu na mambo yako. Watu wake ni waganga. Na unakuta huko waganga ni wengi. Na unakutaga magari mengi yanaenda huko, hata ya fahari. Unafikiri wanaenda wapi? Kuna secret society. Nilimuona kabisa. Alikuwa nyuma. Na watu wake wananishangaa, mbona naongea na bosi wetu? Sasa kwa nina kazi ya mambo machache. Hata hivi nimeweka watu mjini wa kuzuia matajiri wasikanyage kwako. Deo akasema, Deo nina fedha sana, ila nisiwezi nikakupa mtu kama wewe. Siruhusu watumishi wa aina yako. Au wajanja wengine tutawaruhusu, watakuja hapa watainuka haraka. Lakini unisikilize Deo, hutainuka kirahisi. Tutahakikisha watu wenye fedha hakuna anaweza, hata anaweza support tutaondoa. Ambia mission yako ni mbaya, inaharibu ofisi yako. Sasa angalia masomo yetu yanahusika na ofisi ya Lucifer, sio na ya Yezebel, ya Lucifer. Mara nyingi tunawafundisha watu kweli, maana yake tunaharibu ofisi ya uongo, maana ni baba wa uongo kudanganyia ulimwengu wote. Kwa kuwafundisha watu kwamba vitu vya upako sio lazima uziwe, vinaweza kufanya kazi, shetani hapendi. Hapo sasa umeanza kuwa nabii wa ukweli. Unataka tu wape watu vitu bure, eh? Haya, ukiacha dhambi utakuwa mzima moja wa moja, shetani hapendi. Anataka tu ufanye miujiza, usiwaambie watu waache dhambi. Kwa kuna misingi tuko nayo hapa anaichukia sana. Sasa ule mkazo wa kuomba kwa bidii ndio mkazo wa kweli wa maombi. Unaweza ukashinda asubuhi mpaka jioni unazunguka tu unaangalia makalio ya mtu anazunguka kwenye nguzo kama yale maombi ya zamani au yale maombi mnaokuwa mnatazamana yale ambayo siyahitaji. Ule ni mfumo wa Lucifer. Unajua Lucifer ana mfumo mpaka kanisani. Anao. Anao. Hiyo ya kutoa sadaka za kujidanganya, hii nakemea mpaka mnanua mtoaji sadaka waimbaji. Ni mfumo wa Lucifer, anawadanganya kwamba mimi ni mzee wa kanisa, mimi ni Mlawi sitaki kutoa sadaka, naenda kukusanya mwingine. Ni roho ya kujidanganya. Ni roho ya Lucifer. Ni roho ya Lucifer. Sasa ofisi yake utaigundua. Umenielewa ninachosema? Unakuwa na uuaji wa vipawa, vipawa vinakufa. Anachukia sana kuinua vipawa kwa sababu yeye ni muua vipawa. Kumbuka alipogombana wakati wa Musa, kuua tu kipawa cha Musa, alitaka watoto wote wa kiume wachinjwe. Kumbuka alivyogombana wakati wa nani? Wa Elia. Kuua kipawa cha Elia alitaka afukuzwe mpaka wapi? Yezebeli alikuwa mbeba roho. Haya, wakati wa Yesu Bethlehem zaidi ya watoto 2000 waliuawa ili kuinda kipawa cha Yesu. Yeye ni muuaji, akiona kipawa anaua. Atakutumia binti au atakutumia watu au atakutumia tu roho ya kukata tamaa. Unashangaa huduma yako imekufa, unajisikia mimi sijaitwa Bwana. Sasa huduma yangu ndio inaishia hapa. Ni roho ya Lucifer. Na inakuaga kali kali mno, inakuja na mambo ya msingi na ya sababu kabisa, ni kama zina maana ya kukufanya usifanye tena kazi ya Mungu. Kuwa vipawa. Roho ya Lucifer ndiye aliyemfanya Yohana akiwa gerezani akate tamaa sana mpaka akaanza kuona mashaka. Yesu niliyemtolea unabii kwamba ni mwokozi wa ulimwengu ni yule au tumtazamie mwingine? Ni roho ya Lucifer, kwa sababu ilikuwa ndani ya Herodia, yule mke feki wa Herode, ilikuwa ndani ya Herodia.
Roho ya Lucifer. Roho ya Lucifer. Na itarudi kwa nguvu sana wakati unaona kama mtoto wa Bushiri alivyofariki, ni roho ya Lucifer. Unaona wakati wa TB Joshua lile jengo lilianguka, alichukia wageni wanaoenda kule, zaidi ya watu 100 walifariki. Watu wanasema TB Joshua hakujenga vizuri, na hapana, ni Lucifer, ni muuaji, ni muuaji. Kama ule mkutano wametuacha tu sisi, wameusanya wachungaji wote, ni roho ya Lucifer kuua nafasi yetu ya kijamii, kwa sababu tuna, yani ukiwa unadili na ofisi yake, yuko tayari hata watu wote wakugeuke, hata wapendwa wenzao. Kama mchungaji aliyekuwa anatuombea tufe hapo nyuma, eti tufe hapo, hatujafa tangu 2017 ameanza kuomba tufe, 18, 10, unafikia unaona macho kabisa ni kama macho yanayoweza kumeza. Yuko serious. Hata nini. That's why nikikwambia omba naona unaleta leta ujinga. Najua kabisa hata nikikwambia mganga anapambana omba, wanaweza kukausha immediate. Unaanguka unakufa hapo na ulokole wako. Kama unacheza. They are so serious. Wanaua. Kuna mtumishi wa Mungu alitaka kuuawa madhabahuni. Aliokolewa tu na maombi. They are killing people. They are killing ministry. Kwa mfano ajenda alionayo sasa hivi, tusiwe na mikutano. Okay, ameua nguvu ya kufanya simu mikutano. Kwa hiyo unatakiwa ujue vitu ambavyo anaweza kuviua. Na hata hivi tunaendelea kuomba na kujifunza. Utashangaa. Okay, umewahi kuona mtu anaomba ghafla ameacha? Ni roho ya Lucifer. Alikuwa anajifunza vizuri ghafla ameacha. Ni roho ya Lucifer. Kuua mahudhurio, kuua moyo wa kujifunza, kuua utumishi ni roho ya Lucifer. Yuko tayari akupeleke mkoa wa mbali. Kama kuna mtu umepewa atakayeinua kipawa chako, anakupeleka mbali. Na huyo mjomba anakuita kuchunga nguruwe Mtwara. Na nguruwe 90, sasa nikazilee, tunaagana baba, na unalia na machozi, kumbe ni Lucifer kuondoka. Yuko tayari kwa gharama hiyo. Ulimwengu wa pili wa mashetani ni cosmic world, au tunaita cosmos. Okay? Ulimwengu wa cosmos, andika hivi hivyo, sababu ya majina mengine ni ya Kiyunani au Kiebrania. Ulimwengu wa cosmos. Hii ni second heaven yote, mbingu ya nini? Ya pili. Okay? Sawa. Wengine wanaita Shamaim. Shamaim lakini inahusisha na mbingu ya tatu. Mbingu zote zinaitwa Shamaim. Shamaim region, Shamaim atmosphere. Ni ulimwengu wa mbingu. Sasa huu ulimwengu unahusika sana na maombi. Hapa kwenye cosmos, utawala na maombi. Ngoja wako hivi, wanatumia nguvu ya kuzuia maombi yanayosukuma utawala wao ukae pembeni. Yaani unapoomba ule utawala wa kishetani uliofunika jamii unaanza kukaa pembeni. Malaika wanaanza kuwa kama anavyosema Yakobo, naliwaona wakipanda na kushuka, akasema hii ni sehemu inatisha kama nini. Hili ni lango la Mungu. Kwa mtu yeyote anayeomba kwa bidii anafanya ile sehemu iwe lango la Mungu, malaika wanakuwa huru kupanda na kushuka. Sasa unapoomba, kwa mfano Gabriel hafichi, anamwambia kwamba nimezuiwa siku 21, usifikie hakuwa na nguvu. Hiyo cosmos inahusika na warriors, ni aina ya mapepo wapiganaji sana. Ndio maana yanaitwa majeshi ya pepo wabaya, ni wapiganaji. Ndio wanawafanya Wakristo wengi wakate tamaa. Ndio wanawafanya Wakristo wengi wakate tamaa. Kama hapo unaombea mahudhurio, ndio unaweza kushangaa watu wanapungua. Yanakuja kupigana hata wale wageni mlio walikuja wanatawanyika. Haukupokea kitu Eroje, mchungaji anamuuliza. Nilipokea ila sijisikii siku hizi kuja.
Kumbe kuna warriors wa kipepo, ancient warriors, wapiganaji wa zamani, kama lilivyo joka la zamani, wapiganaji wa zamani wanajua technique zote za kumrudisha mtu nyuma, wanajua technique zote za kufanya ufalme. Umenielewa ninachokisema? Wao usimame. Kwa wanatumia vitu vitatu kusimamisha ufalme. Wanatumia roho ya ngono, wanatumia roho ya urafi, wanatumia roho ya usingizi. Hivyo vitu vitatu. Sasa angalia, maombi yenye nguvu yote yanaondoa ngono, maombi yenye nguvu yote yanaondoa urafi, maombi yenye nguvu yote yanaondoa usingizi. That's why huwezi ukawa muombaji sana ukawa na usingizi. Kama Yesu aliomba usiku kucha, unafikiri alikuwa anasinzia? Luka 6:12 anasema akaomba usiku kucha. Nimesikia sauti. Nimesikia sauti, wengi watazuiwa kusikia ujumbe kwa sababu ya usiku. Kaambia usiku na nini? Ambia wameomba, wananiuzi sana, tutawazuia kusikia ujumbe. Okay, maombi unaomba usiku ni tofauti na mchana. Ndio maana mchana tunatumia kujifunza. Wengine wanasema tunakosa muda, tungejifunza usiku. Lakini usiku tutatumia muda sana kuomba, kwa sababu kuna siri watu wanapolala ya utawala wa giza. Kumbuka Yesu alisema watakuja kunikamata usiku, akasema hii ndio saa yenu hasa ya giza ya utawala wenu, saa yenu ya utawala wenu. Akatutoa katika ufalme wa giza. Sasa lipo giza la kiroho, lakini la kimwili pia linahusika kuwapa nguvu wale wa kiroho. Na kwa sababu kuna siri kwenye giza, maana anasema Mungu akaumba nuru. Hatuoni lini aliumba giza, ila naye aliliumba giza, lakini hatujui kulikuwa na nini wakati huo, hatujui. Kwa kuna siri kwenye giza. Kama unakataa, angalia viumbe wote wanaotisha wanatoka kwenye giza. Ukitaka uone tandu wakubwa usiku gizani, ukitaka uone nyoka wakubwa gizani, wadudu ambao wamejificha wanatoka gizani. Ukitaka usikie sauti za ajabu za wadudu au za ndege, ni wakati wa giza. Ukitaka uone maua yanavyochanua ni wakati wa giza.
Amen.
Ukitaka uone vitu vizito vinavyojengwa ni wakati wa giza. Hiyo ni madaraja, hiyo ni majengo makubwa sana yanajengwa wakati wa giza, wakati wa usiku. Ukitaka uone viumbe vinavyoweza kuvunwa kama samaki, vinavunwa gizani wakati wa usiku. Why? Kuna siri. Kuwepo kwa walokole sio kuwepo kwa utawala wa Mungu, ila kuwepo kwa maombi kanisani na kwa walokole ndio utawala wa Mungu. Ndio maana kitu ambacho Yesu alikifanya mpaka anaenda kufa ni kuomba. Kwa nini? Aliwaonyesha hivi ndivyo tunavyotawala sisi tu wenye asili ya mbinguni, sisi ambao tunategemea mbinguni, Mungu aliye hai, tutatawala katikati ya mashetani, tutakuwa na enzi katikati ya maadui kwa njia ya maombi. Okay. Sasa anaposema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kuomba na kusali. Umeelewa anachosema? Maana yake maombi yanahusika na kila utawala na yanahusika na kuharibu kila utawala. Yesu akusaidie kuelewa ninachokisema. Sema Yesu nisaidie.
Yesu tusaidie.
Tena.
Yesu tusaidie.
Tena.
Yesu tusaidie.
Ndio maana unaweza ukaona ninakuwa mkali kwenye maombi, haijalishi ni nani anakosea. Nisikilize, kwa sababu ninajua siri ya vitu vinavyoharibu. Vitu vinavyotuharibu vingi vinapita muda ambao hatujaomba au hatujaomba sawa sawa. Awe mke, awe rafiki, awe kiongozi wako, atakuharibu kama hajaomba au hajaomba sawa sawa. Awe mwanakwaya mwenzako, ataharibu kwaya hata kama ana malengo mazuri. Kuna vitu vinamuingia mtu asipoomba. Mapepo yako bize kila wakati kutafuta nafasi ya kumtumia mtu kuharibu kazi ya Mungu. Kwa hiyo yanamweka mbali na maombi. Okay, unapoomba nisikilize, Hauombi ili ujibiwe tu. Unapoomba nini kinatokea? Ungeona ulimwengu wa roho, ufalme wa Mungu unaanza kushuka na kufunika maeneo ya kwako kwanza, halafu eneo linalokuhusu kama ni kanisa au ni familia linaanza kufunikwa na ile nguvu ya maombi. Ndio maana hata waombaji hawapendi kwenye familia kama kuna wachawi au kuna watu wanatumia nguvu za giza, wawe waheshimiwa, wawe matajiri, uwe unawapenda, unawapelekea na zawadi, hawatakupenda na hawawezi kukupenda kwa sababu unaharibu ufalme wao kwa kukava, unaleta mfuniko wa kimungu baadaye ya familia kufunikwa na mizimu. Wewe unataka ufunikwe na nguvu za Mungu. Hiyo ni siri ya ajabu. Okay? Hiyo ni siri ya nini?
Ya ajabu.
Yeah. Ndio maana watu wenu wengi mnaohusiana nao nasema yuko wapi mwenzako kwenye maombi? Kwa nini? Kwa sababu shetani alipotaka kuleta utawala alitumia upande wa pili. Alitumia mwanamke, alijua huyu anapenda uzuri wa bustani humo, tofauti na Adam. Adam anapenda kusali. Sasa ngoja kwa kuzurura huku tuongee naye, ameishiwa nguvu. Kuna kiwango cha maombi kikipungua, ni rahisi wao kuja kirahisi, na wanajua kabisa. Kwa mfano, si unaona simu ikiwa imepungua ni rahisi uzimika. Utaizima simu kwamba sasa imezimika yenyewe, kwa sababu wakati inabaa labda 80 au 70 haiwezi. Ikiwa 15 huku 5 inazima muda wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa huu ndio ulimwengu sana tunadili nao. Hapa kuna watawala wa kila aina, sita nani sana. Twende ulimwengu wa tatu, Oceanic World. Huu unaitwa Akabaristic. Unaitwa Akabaristic, andika Akabaristic. Amen. Akabaristic. Mito. Kazi yao kubwa ni kuwafanya watu wawe wenyeji kwenye dunia hii. Ndio unahusika na okay, niangalie. Wangapi wanajua mapambo mengi yanatoka kuzimu? Wengi hawajui. Hapo watakuwa zika.
Saidie mtu.
Kuna mafuta niliyanunua kabisa, nikaona kuna vitu vinanitembea usoni. Bwana akanambia haya mafuta si ya kawaida, ni mafuta yanayokuwa na majini ndani. Kwa omba. Na siku ambayo hautakuwa katika roho usiyapakae. Sasa imagine viwango vya watu walio hapo, anachukua urembo wa kila aina. Wengine nilimkuta kijana mmoja Ngala ameingiwa na pepo kwa kuvaa mkufu. Mkufu tu ule unaesi. Mapepo yakasema ya amechukua alama yetu. Ile esi imekatwa hivi. Si unaiona esi inakatwa hivi? Ile ni alama ya Freemason. Sasa kwa sababu ni mlokole na hana nguvu za Mungu, akawa ameingiwa na nani. Ndio maana unafikiri mabinti wengi ni watenda dhambi. Sio watenda dhambi. Wanapokuwa na mapepo wanavaa vitu vyenye mapepo. Umewahi kujua kwa nini mabinti wengi wanalipuka mapepo sio wa kiume? Wewe mwanaume una nani rangi ya nyumba mdomo? Nionyeshe ile ya upako uanze pale. Nionyeshe. Utaona wanaume wengi wanapona madudu kwa sababu hawana hivyo vitu. Unasema nabii manake ni ipo hivyo. Yaani hata kama hutaki niseme, nitasema. Iko hivyo. Oh my God, my. Hey, leo sijui kama mtu atapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa huu ni ulimwengu ambao una manufacture all nini cosmetics things, vitu vya urembo, vya kunakshi, vitu vya nini hivyo vingi. Na ndio maana hakuna fundi anaye design kifua kitoke nje, ni kuzimu. Hakuna mtu anayeweka mpasuo ili paja moja lionekane mpaka magoti, yani mpaka juu ya paja.
Ni wao wana design, wanajua mtu asili ya wanaume wengi wanapenda kuwachungulia wanawake. Sasa sababu mwanamke hana akili, ili watokwe na akili za kuwa watakatifu, lazima ziwepo design za mavazi ambazo zitawafanya wanaume wengi badala ya kuwa makuhani wa Bwana wawe makuhani wa Yezebeli. Wanja. Sisemi usipake wanja sasa hivi. Akajipaka wanja, akajitia nakshi, akatoka akaonana na hiyo, ndipo akauawa. Lakini alitoka alijua akiweka yale mapozi ya kike Yehu atamwachia. Kumbe Yehu ametumwa na Bwana. Pokea neema ukamwangamize.
Amen.
Hawa ndio wanaohusika na vitu hivi. Unaona, kwa mtu maisha yake yote anakuwa kujenga nyumba ya fahari, kuwa na gari ya fahari, nini, hawazi kwamba kuna wakati ataondoka. Ndio wanalia, ameondoka, ametuacha, akapumzike salama. Hakuna, apumziki salama, kwa sababu huku duniani alikuwa maisha yake yote atafuti vya Mungu, anatafuta hivi vinavyopita. Let's say mimi nikipata gari nalipata wajani, tofauti na mtu wa dunia. Nikipata nyumba naipata wajani. Unajua vitu vya kidunia vijinga sana. Nyumba yenyewe mtu anaishi labda miaka 40 au 70. Anastruggle akiwa na miaka labda 20 au kujenga nyumba, alafu anasema sitakuwa na sari, nimeipata nyumba. Kiburi cha kusema siendi kanisani kwa sababu ana boti moja kule, ndio anaenda mpaka kwa mganga. Kazi yao hawa ndio kuwafanya watu akili zao zimkatae nani? Kwa kutafuta nini? Maisha. Ndio maana Yesu alisema msisumbukie, msitafute kama watu wa dunia wanavyotafuta. Kwa hii ni ofisi mbaya sana, yenyewe inahusika na kufanya ulimwengu ni mzuri na utakuwepo milele. Sasa huyu ni kijana mzuri, mtu aamini kabisa anaweza mtumikia Mungu, kwamba vitu vyote vizuri ni vya shetani. Unaona wanamuziki wanaovaa vizuri na walokole wanaovaa vibaya, kwamba vitu vyote vizuri ni vya shetani. Sawa.
Amen.
Mtumishi wa Mungu akiwa na gari nzuri ni mwizi. Hawa ndio wanahusika na kutazamisha ulimwengu, kwamba mtumishi wa Mungu akivaa ndala moja ya bluu nyingine nyekundu, huyu anamtumikia. Ameitwa yule baba, ameitwa isiwe kwa. Umenielewa? Lakini una suti halafu ni ya 600,000, wanasema atakuwa ameanza kuingiwa na roho ya kuzimu, kwamba wanasema kila kitu kizuri ni cha shetani. Anaposema utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza, ile Hagai 2, vitu vya kutamaniwa na mataifa nitaijaza nyumba hii. Mungu anashindana na lango hili la akabaristi, hili lango la chini ya bahari, na ndilo lango tunaoshindana nao sana. Kwa nini watu hawapendi kuja kanisani huku? Liko karibu hapo, kwa sababu kuna ziwa na hii.